Ni kama ndoa, na wakati watu wawili wanapofunga ndoa wanasemanga mumefunganisha ndoa mpaka kifo ikuje ifanye nini, iwatenganishe. Lakini pia mzee akienda akileta mpango wa kando, hiyo ndoa ina collapse. So wakati mzee alienda akafanya handshake na baba na akakuja hapa akaharibu boma na yule mwenye nyumba akatoka, na alafu wakati ametoka hii nyumba imeharibika. Hiyo ndio shida wa Kenya tunapitia. Tunapanga laini kwa mafuta, chakula imepanda, hizi mashida zote.
Kwa hivyo unakusudia kusema kwamba kinara ODM Raila Odinga ndiye amesababisha tukawa kwa matatizo ambayo tuko kwayo kama taifa?
Nafikiria amesababisha kwa sababu tangu akuje handshake kuna vitu mingi imefuata kama BBI, Azimio, na hii vitu yote imetumika, pesa ambazo zimetumika ni mali ya umma. Ukiona vile ilikuwa inaendeshwa. Kwa mfano hii mambo ya mafuta bei kupanda, tunaambiwa kwamba kuna pesa ambaye huwa tunakatwa sisi wananchi ili inawekwa kwa hazina ili kuchunga naye bei ya mafuta. Alafu tunaambiwa around 32 billion ilitolewa ya mafuta ikawekwa kwa projects bila kufuata sheria, ambaye hizo pesa saa hizi tungelipa nao suppliers na mafuta tungekuwa na shida. Alafu unaambiwa kwamba hizo pesa zilienda kwa projects za barabara na infrastructure, si ndio? So unakuta kwamba ile advice baba ameleta kwa serikali na yale yeye pia amechangia pakubwa sana hizi mashida ambayo mwananchi anapitia.
Bi Celestine, ni kweli kwamba Raila Odinga ndiye amesababishia Wakenya shida ambazo wamewaletea au walipokubali kuingia katika maelewano na